Bongo Trendy TV.
Bwana, inakuwaje mzee?
Bwana poa, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Shwari.
Mtoto dadi. Inakuwaje?
Safi.
Kwanza hongera mzee baba. Wao kumbe wao kweli.
Wow. Yeah.
Hii desturi ya kuswitch mzee tumeitoa wapi? Maana tuna switch sana kwenye mziki.
Ni system yangu pamoja na management. Unajua sisi tunakuaga tuna mipango na katika vitu tunavyozingatia wakati wa kurelease ni sound. Kwa sababu mimi unajua mimi nacheza kama kilaka yani namba tasa. Kila sehemu nacheza. Unaelewa? Na kuna siku habari aliniambia kama ukitaka kuwa kamili au ukitaka uwe sawa inabidi miziki yako isound kama timu, yani kama wachezaji. Kwamba kuna nyimbo ambayo inaweza kukaa namba 11, kuna nyimbo inakaa namba 7, inakaa 6, nyingine inakaa 9. Yaani kila nyimbo inakaa kwenye upande ambao kila sehemu kuna mashabiki. Kwa sababu mashabiki ni wako wengi na binadamu unajua tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana miamko yake, kila mmoja ana the way ambavyo kuna kitu anakipenda. So kwa sababu tunataka kuona mashabiki wengi zaidi, tukaamua tuweze kugusa kwenye kila engo. Kuna mtu ambaye anapenda nyimbo za mapenzi, huyu nyimbo zake hizi hapa. Kama mtu anapenda nyimbo za kuumizwa na mapenzi ya kuumizwa, hizi hapa. Mtu anapenda kubang, anapenda nyimbo fulani, anapenda visingeli, kwa sababu kote tunaweza kufanya hivyo. So kama tu system yangu mimi, na ni kitu ambacho mimi nakipenda. Sasa ukiangalia kuanzia Dawa Kugumu mpaka tulipofikia hapa, sound hazijirudi rudi. Yeah.
Tena kumbuka wewe ndio mtu ambaye wa kwanza kupiga mapiano kibongo bongo.
Chino, njoo dafu.
Mama Amina. Mama Amina ilikuwa ngoma ya kwanza kabisa mapiano kibongo bongo. Ni ngoma ambayo ikafanya poa kabisa. Then tukaja tukaona wasanii wengine nao wakifanya mapiano. Hii wasanii kupata zile nyambo za Marioo alianzisha, kwako inakupa moyo gani Marioo?
Mimi nitakwambia kitu kimoja, muziki bwana hauna mwenyewe bwana. Yaani mwenye muziki ni yule ambaye kaimba. Yaani ukishaimba kutoka na nyimbo yako Mama Amina ndio ya kwako. Lakini sound ni ya kila mtu. Yaani sound ya kila mtu, mtu anaweza kutumia sound yoyote. Sasa unakuta mapiano ni za South Africa lakini watu wanafanya. East Africa tunafanya, West wanafanya, na sound za West unakuta East Africa tunafanya, South na kila sehemu ma sound ya kutoka UK watu wanafanya, si unajua matrap mani watu wanafanya. Yaani mtu wote ukiweza kufanya chochote tunafanya. So mimi ni kwamba tu niliweza kuhisi jambo kwamba hii sound ya mapiano nikichanganya na kindengereko kuna kitu kinatoka. Kwa hiyo nikafanikiwa kufanya hivyo na ikabasti. Lakini sawa. Yaani I'm proud of it, lakini najua watu wangeweza kufanya tu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona hivyo.
Okay, by the way, safari hii tuko na Abba ndo ambaye official manager au sio? Kuswitch kule mpaka hapa kwa Abba, watu wanauliza reason ni nini hasa?
Abba ukimuita manager nafikiri utakuwa kama unamkosea. Abba ni mtu ambaye since day one yupo, yani yupo. Popote mimi ninapoonekana unajua Abba yupo hata kama wewe muone. Unaelewa? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko ogo. Lakini Abba angeweza ku represent kama manager toka zamani, lakini sio professional yake. Japokuwa ni mtu ambaye ni kiongozi. Unaelewa? Abba ana maana kubwa sana kwenye sanaa yangu kwa sababu niko naye toka zamani na ameweza kusimama kama producer kwangu, ameweza kusimama kama mzazi kwangu, ameweza kusimama kama mshauri, ameweza kusimama kama kiongozi. So niko naye siku zote. Kwa hivyo baada ya ile D-Fighter kutokea hizo misunderstanding, Abba akasema tuendeleze gurudumu. Lakini sio kwamba yeye ni manager au kaja kwa sababu ya manager. Abba alikuwepo hata kipindi Fighter yupo, tulikuwa tuko wote, sema yeye ni mtu ambaye yuko busy sana.
Producer Abba, miongoni mwa post ambayo nilihifadhi ya bwana Marioo, kuna mmoja alikupost hapo studio akisema bila huyo mjomba sijui ningekuwepo wapi ama sijui nani angekuwa ananifahamu. Ukacomment pale, asante kwa kuzidi kuniheshimisha. Marioo, kwako unapomwangalia Marioo ni mtu aina gani kwanza baada ya ile kumpush kimziki?
Marioo is a wise man. Anajua anachokifanya. Anajua thamani yake na anajua thamani ya watu wanaomzunguka. Na hiyo ndio sababu hadi leo tuko hapa, kwa sababu anajua nani, anajua thamani yake, anajua thamani ya watu wanaomzunguka. Anajua katika jengo lake kuna tofali gani limemiss, wapi pajengwe, nani aleta tofali gani kwenye jengo lake ili mambo yaendelee. Anajua kila kitu. So yeah, that's why you're here.
Nakumbuka Abba, katika albamu yako The Evolution, Marioo yupo katika ngoma kama tatu hivi, right? Kuna Chibonge yupo, kuna moja hapo iko Baita BC Jaiva, jina kidogo limenitoka, Wazungu, na kuna My Gosh ambayo yuko na Ruby. Ni miongoni mwa ngoma kali kabisa. Kwanza kuna album nyingine inasemekana kwamba unakuja nayo, pengine ni true kwamba kuna album unakuja nayo?
Yeah, nadhani kabla mwaka hujaisha tutaachia hizo album. Kwa sababu sisi tumezoea kufanya, hatuna sababu ya kutokufanya. Sisi tunafanya tu. Tutatoa kuna album ya Marioo, kuna album ya Darasa, kuna album yangu nyingine. Kwa hiyo sisi tutatoa tu vile vitu ambavyo watu wanataka kusikia saa hizi. Yeah.
Kwa management si msanii Abba, kuna changamoto zipi hasa kubwa ambazo unazipitia kwako?
Unajua ni msanii mkubwa huyo. Kuna vitu vikubwa ambavyo yeye anastahili kufanyiwa na vitu kama hivyo, kupush muziki wake kiukubwa, kufanya vitu kiukubwa na vitu kama hivyo. So ni asset, unajua. Kwa there is a lot ili kumfanya yeye awe yeye katika maisha yake ya leo, na watu wamuone kwamba ni mtu kama ambavyo tunataka watu wamuone kwamba ni kioo cha jamii ambaye anafanya vitu kiukubwa na vitu kama hivyo. So it takes a lot kwake, kwa mtu kama yeye. Kwa hiyo yeah, hamna changamoto nadhani. Ni vitu ambavyo tushazoea kufanya kila siku na tunaendelea kufanya katika ukubwa. Yeah, hamna changamoto. Yeah.
Tukizungumzia majina ya wasanii watatu watano wakali, Marioo yupo na miongoni mwa wasanii ambayo tunawategemea baada mpaka hivi sasa tunategemea baada ya miezi kadhaa, miaka kadhaa kuona akichukua tuzo mbalimbali kubwa kubwa. Ni international artist by the way, anafanya poa kabisa katika tuzo mbalimbali, yupo akiperform. Sasa watu wanauliza kwamba je, tuna manage vipi azidi kuwa mkali international zaidi, international collaboration na wasanii ambao wanafanya poa kabisa barani Afrika inakuwaje?
Ndio maana wamesema kwamba tumejizatiti vipi kwenye upande mzima wa management kwa swala kama hili kwa mtu kama yeye msanii. Ndio maana nakwambia kuna vitu kama hivyo, international collabs, kumpush yeye internationally, sio tu Tanzania, yani inabidi tumpushie kwenye ukubwa kabisa. You understand me? Ndio maana unaona anafanya collabs za international, lakini Sho Madjozi, lakini nani. Yesterday imekuwa Maphorisa ame drop playlist yake mpya Maphorisa na Marioo umemwona. Lakini pia ana album yake, kwenye album yake pia kutakuwa na wasanii wengi international, unajua bwana. Na hata saizi kwenye marketing tumeanza kupitch kwenye sehemu tofauti tofauti nje ya Tanzania. Unaona saizi kwenye digital platform anafanya vizuri. Umeona bwana, all of digital platform unaona anafanya vizuri. Saizi tuna pitch nyimbo zake kwenye platform kubwa kubwa zote unazijua. Na unaona anafanya vizuri na huko ndo duniani, unajua. So yeye kama msanii mkubwa anahitaji hizo watu wamjue, unajua bwana. Lakini pia sasa hivi kama unamuona anakuwa anaapproachiwa na major labels kwa ajili ya kufanya kazi, so it means tunachokifanya kinaonekana nje. Yeah, so iko hivyo.
Marioo ni msanii ambaye watu wengi wanasema kwamba kwenye kubang yuko poa zaidi, lakini kwenye mapenzi kuja katika nafasi ya kulalamika ni msanii ambaye bora zaidi. Ni kweli kwamba mnafikiri Marioo kwenye nafasi ya kulalamika anafanya poa kabisa, watu wanampenda sana katika nafasi ya kulalamika katika muziki yake?
Huyo yuko perfect, huyo ni msanii ambaye yuko perfect kila sehemu. Ndio maana akitoa nyimbo ya kubang ina bang. Mama Amina is a banger. Chibonge is a banger, unaelewa vizuri. So huyu ni talented artist, anaweza kufanya kitu chochote ambacho anahisi ni sahihi kufanya kwa muda huo. Usio bwana, kwa akisema aimbe feelings, unajua anaweza kukugusa kabisa na akakuumiza na ukalia. Akisema aimbe kubang, usio bwana, anaimba bangers na zinafanya vizuri clubs na vitu kama hivyo mpaka leo hii. Unaona hata hiyo wao is a banger, unaelewa vizuri. Hajaimba mapenzi ni banger. So unaona anafanya vizuri katika nyanja zote hizo. Unaweza kupata jibu yeye ni msanii anayejiweza kwa kiasi gani. So yeah, mi sidhani kama anaweza kufanya vizuri zaidi huku au huku hawezi au huku kote anapaweza. Na wewe unaweza kuwa shahidi namba 1. Yeah.
That's true. Abba, sasa hivi kumekuwa kuna system ya producer kufanya muziki unao trend by the way, kwamba kama piano ina trend tutagonga mapiano, kama singeli ina trend tutagonga kisingeli. Hii system ya producer kuhama kwako Abba inatafsiri vipi uwezo wa maproducer wa Tanzania?
Sasa hiyo ni swali tricky kidogo kulijibu, lakini nadhani kila mtu ana namna ya kufanya kitu ambacho anapenda kukifanya au anachotakiwa kufanya. Kila mtu anaangalia kitu ambacho sisi tunakiangalia katika jicho lake tofauti, unaelewa vizuri. So kwa wao kufuata trend au kwa baadhi ya maproducer kupata trend ni maamuzi ya maproducer. Sio bwana, na sio kitu kibaya kama mtu anafuata trend and still unafanya kitu kizuri. Lakini kama unafuata trend na unafanya kitu kibaya, hiyo ni mbaya. Lakini kama unafuata trend na unafanya kitu kizuri, still ni kitu kizuri. Lakini pia ni kitu kizuri zaidi sometimes kujaribu kufanya kitu kipya ili trend ikufuate. Unajua hicho ni kitu kizuri sana, kinakuheshimisha na vitu kama hivyo. So yeah, sio kitu kibaya kama muziki mzuri unakuja. Muziki mzuri ndio kila kitu. That's all.
Okay, Nirudi kwa Marioo. Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao hawafanyi sana kiki. Hawaja kufanya kiki by the way kwangu mimi naona, lakini ngoma zako zinapinya kinoma noma. Siri ni kwamba huamini katika kiki ama unaamini kwenye nini?
Kiki hajanitembelea tu. Lakini kiukweli kabisa mimi sijafikiria sana kwenye kiki. That's why unakuta nafanya sana kazi. Kwa mfano hapa sasa hivi nimekaa miezi miwili sijatoa ngoma kwa sababu nilikuwa naandaa album na tumefika kwenye hatua nzuri. Lakini sasa hivi nimekuja na nyimbo zaidi ya moja. So unaweza kuona jinsi gani nachukua muda wangu kwenye kufanya kazi zaidi kuliko kutengeneza kiki. Na kiki zenyewe siku hizi si unajua bwana. Kiki ya mwisho ilikuwa ni ya Meja Kunta. Hamna tena kiki nyingine yote.
Kufa ilikuwa.
Sasa hapo mtu yote kama akitaka kutengeneza kiki inabidi kwanza nafikirie kweli.
Lakini pia samahani nikwambie kitu. Kwetu sisi spirit yetu ni hii. Kiki ni mziki, mziki ndo kiki kwetu. Kwa hiyo yani sisi mziki wetu ni kiki tosha kufanya kila kitu ambacho kiki kinaweza kufanya. Tena mziki wetu unafanya vitu vikubwa ambavyo hata kiki haviwezi kufika huko. So mziki wetu ndo kila kitu kwetu. Yeah.
Marioo, tarehe 31, tarehe 30 umetoa ngoma ya Wow. Tarehe 13 mwezi wa 8 kuna ngoma inakuja, right? Ulipost mwenyewe kwenye page yako ya Instagram kwa Insta story. Inakuja inakuwaje? Maana watu wengi wamemisi ukiwa unalialia, ukiwa unalalamika kumlilia mwanamke bwana.
Nafikiri wasubiri tuone kitakuja nini, lakini unajua summer time aba process. Si ndio bwana? Na kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba watu walikuwa wananiambia sana kuhusu kutoa nyimbo. DMs zangu siku zimebadilika rangi, zimekuwa za kutoa nyimbo, kutoa nyimbo, kutoa nyimbo zimebadilika rangi, si unajua? Message zimebadilika rangi, zimekuwa za kutoa nyimbo. Hata simu unazopigiwa pia zimebadilika rangi, yani zimekuwa bwana watu wanataka nyimbo, umekaa sana kimya. So nataka nikate kiu yao alafu niendelee mambo yangu mengine.
Okay. By the way, miongoni mwa swali ambayo hajawahi kuweka wazi mahusiano yake. Reason ni nini ya kutokuweka wazi mahusiano yako?
Bado mahusiano nao pia ni kipengele kingine. So naamini kwenye chochote kuhusu mahusiano kwamba unaweza ukaingia yakaja matokeo tofauti. Sasa kwenye issue yote ambayo matokeo tofauti yanakuja, inafaa kujipanga sawa sawa. So mimi nafikiri sina shida sana na mahusiano, au sidhani kama, yani sidhani kama mahusiano ni kitu ambacho yani inafaa ni kiweke sio mbele au inafaa kiwe sasa hivi au kwa muda huu ambao wenyewe mkiwa mnahitaji. Lakini mimi napenda mapenzi pia. So anytime.
Unamsikia msanii wako anapenda mapenzi hapo.
Ndo maana yake.
Love ile.
Si love.
Yeah, si tuna love yeah.
Miongoni mwa kauli ambayo ni clip ilikuwa imetembea Whozu by the way, akisema anafikiria maana amwozeshe nani. Kwenye Marioo akasema nikimweka Marioo bwana atasifia mpaka atoke. Mzee baba anasikia bwana anasifia sana wanawake. Kwani hizo clip kwa mzee itakuwa ni kweli watu wana data kweli.
Uwezi ukafikiria kunipa mimi yule mtoto kwa sababu anajua mimi rafiki yangu. So anajua hata tunapotembea tembea mimi ni mtu fulani, ni kwamba bana bro tutalala kesho naenda kupumzika. Sana kwa hiyo anajua kabisa mimi jinsi nilivyo. Yaani mtu fulani hata baba anajua.
Speaking of katika album, tumeona wasanii wengi safari hii hasa nchi za Ulaya ambazo zimeendelea, tumeona wasanii wengi, huu kama ni mwaka wa album by the way. Album, album, album. Tumeona wasanii wakubwa pia wakitangaza kuja na album, Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond, kina Marioo, miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanafanya poa kabisa. Huu kama leo ni mwaka wa album au kwamba wasanii mnatembea tu upepo wa mwaka huu kwamba watu wengi wamemiss album?
Tofauti na kwamba kuna yale makusanyo ya pamoja, lakini album ina heshima yake. Unajua kuna mlango huwezi kuingia. Mlangoni tu kabla hujaulizwa kama umevaa barakoa hujavaa, unaambiwa una album. Alafu ukishajibu kama na album au huna, ndio unaambiwa sasa vaa mask, sanitizer mikono yako, pita. Kwa hiyo album ni kitu ambacho kina heshima kubwa sana. Yaani msanii kama watu washaamini kuhusu wewe, wanataka kuona sasa kwenye album utafanyaje? Umetuletea moja moja ndio. Inatuosha switch bonge zinafaa vizuri. Sasa tukuone ukileta package inakuwaje?
Tuone sura zako tofauti tofauti.
Na yes, kumbukumbu yangu ni kwamba Aba mara mwisho kama siku tatu zimepita nilikuwa na Aba tunasikiza mawe ya kwenye album. Huyu ni mtu ambaye niko naye kila siku na anajua uwezo wangu na anaamini 100%. Lakini mwenyewe aliniuliza, hivi Marioo unaamini kwamba ukitoa album nyingine itazidiana na hii? Yaani hii itazidiwa kwa sababu mawe mazito. Unaelewa vizuri? Yaani mawe ni mazito sana na naamini watu wataenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo tuendelee kukaa tu karibu, nafikiri labda ataambia lini tunaachia album vizuri kabisa na itaitwaje Na itakuwa na nyimbo ngapi na nitamshirikisha nani kwenye album. Lakini mimi naona ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Ukimwangalia Abba hapa katika hustle zenu zote tunafahamu kwamba Abba ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika tasnia yako. Tukio gani ambalo sio kupitia na Abba hamtakuja kusahau kabisa katika maisha yako binafsi kwanza?
Matukio mengi sana. Matukio ni mengi sana. Nafikiri hapo unamwambia yeye mwenyewe kuna kitu kwenye moyo wake kimekuja, sio ka smile, sio amesikitika. Hebu muulize hapa, atakuwa ni
Wewe tukio gani wewe na Marioo mlishapitia hamwezi kusahau kabisa?
Sasa sisi tuna matukio mengi sana kwa sababu tuna matukio mengi, tuna matukio ya furaha kwa papo papo, tuna matukio ya huzuni tunalia pamoja, tuna matukio mengi mengi mengi. Nikikumbuka nakumbuka video mara ya kwanza tunasafiri gari tunaenda kushuti mimi na Marioo, video ya kwanza da kugumu, huku tukiwa tunaamini kwamba hilo ndo tobo letu na vitu kama hivyo, na tutatoboa kwenye muziki, huku tukiwa tuna matumaini tu, hatuna uhakika kwamba leo atakuja kuwa Marioo wa aina hiyo. Tuna drive, tunabeba video model wetu, au sio bwana? Marioo amekaa nyuma na video model, sisi tuko mbele, mimi na drive gari, tuna drive gari kwenda Tanga kwenda kushoot da kugumu. Hiyo ndio moment ambayo nakumbuka kwa sababu tulienda kule tukashuti and then mpaka jioni tunashoot na brother Adam Juma. Tumeenda kule and then baadhi ya clip zikafutika. After kwa tumeshoot vitu vingi sana vizuri. Yani ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri sana and then vitu ikafutika. So nakumbuka hiyo ndio nadhani kitu ambacho nakikumbuka kwa haraka haraka. Ilikuwa na safari fulani hivi na unajua history kwenye maisha yetu, kusema kwamba hichi ndio kitu chetu cha kwanza tulikifanya na nyimbo kweli ikaanza kwenda na ikatupa mwanga wa mbele. Yeah.
Kwa kumalizia hapo Abba, tunafahamu producer ndio watu ambao wanalinda wasanii zao. By the way kwamba usiende club, usiende nini, vitu vitatu ambavyo wao unamlinda sana Marioo asivifanye kabisa na hautaki kuja kuvifanya, aje kuvifanya kabisa katika tasnia yake ya muziki.
Kwanza kabisa kutogombana na watu. Awe positive, asigombane kabisa na watu. Yani ajaribu kuangalia namna, yani awe na 99% ya kulinda urafiki na watu kuliko kubomoa. Ndio kitu ambacho mimi namsisitiza sana, kwa sababu hawa watu ndo watu ambao leo wanaweka effort zao, wanaweka nia zao nzuri kwa msanii kwamba bwana msanii huyu msanii anaimba vizuri sana bwana, Mungu amsaidie. Hiyo inatosha ujue, hata kama mtu asipokupa hela kwenye kusupport. Kwa hiyo ajaribu kuwa humble kila siku kadri anavyozidi kuwa mkubwa. Yeah, asipoteze heshima yake kwa watu. Hicho ni kitu ambacho namwambia sana. Yeah, lakini pia asipoteze focus ya kufanya muziki wake, ajue nani inabidi afanye nini kwa muda gani, unaelewa vizuri. Yeah, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi namsisitiza. Lakini pia relationship ina tunaona wasanii wengi sana wamedondoka kwa sababu wengine wameingia kwenye depression kubwa sana kwa sababu labda wanawake au nini au nini au nini. Kwa hiyo ninamsisitiza sana mara nyingi kwenye swala la mapenzi, awe makini sana anapochagua mwanamke, achague, ahakikishe kama mwanamke amemchagua kwa sababu ya amempenda yeye kama Omari, sio yeye kama Marioo, amempenda kama Omari, umeona bwana. Yeah, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi namsisitiza. Umeona bwana, kuwa na hiyo discipline na vitu kama hivyo. Na kiangalia kwa ukubwa naona ni mtu msikivu sana, vitu vyote ambavyo tunaviongea yeye yuko navyo 100% kwenye kuvikamilisha. So inanipa sana mimi moyo kama mtu wa nyuma yake na vitu kama hivyo. So yeah, nashukuru sana.
Shukrani sana Abba.
Bongo Trendy TV.